Mbinu za kubaini habari feki WhatsApp. Licha ya WhatsApp kuwa miongoni mwa mitandao ya kijamii inayokuwa kwa kasi duniani, bado unakabiliwa na changamoto ya baadhi ya watu kuutumia kusambaza habari za uongo. Leo tunaangazia mbinu tano ambazo zitakusaidia wewe mtumiaji wa WhatsApp kubaini na kukabiliana na habari za uzushi unapotumia mtandao huo ili ujiweke salama na rafiki zako. Unatakiwa kufahamu nani aliyekutumia ujumbe. Ujumbe mwingi wa uongo unaosambaa WhatsApp mara nyingi huwa hauonyeshi nani aliyeandika ujumbe huo, hasa kama umesambazwa kwa zaidi ya mtu mmoja. Kama huna uhakika nani ameandika ujumbe husika, unashauriwa usichukue hatua yoyote ikiwemo kuusambaza kwa watu wengine. Jipe muda wa kutafakari vyanzo vya ujumbe husika. Unatakiwa ujiulize kama unaweza kuthibitisha ujumbe au madai hayo. Mara nyingi ujumbe wa uongo unaotumwa WhatsApp hautoi vyanzo vya madai hayo au hutumia vyanzo visivyoaminika kama tovuti za habari za uongo. Ukiwa huna uhakika wa habari hizo, jambo la kufanya ni kuthibitisha kama chanzo cha habari kilichonukuliwa kabla ya kuamua kuisambaza. Nenda katika vyanzo hivyo kuangalia kama wameripoti kuhusu habari iliyotolewa na wanayoisambaza. Je, maelezo yanaibua hofu au hasira? Habari nyingi za uongo zinazotolewa na kusambazwa kwenye makundi ya WhatsApp hujaribu kuwafanya watu waogope au kukasirika juu ya jambo fulani. Ujumbe huo unahusisha picha za kutisha, video au sauti. Mara zote jumbe za habari za uongo hutumia picha, video au sauti zilizohaririwa zinazodanganya kwa lengo la kupotosha. Kabla ya kusambaza habari, thibitisha habari husika kama zinaendana na tukio linalozungumziwa kwa kutumia zana mbalimbali za kidigitali ikiwemo TinEye na Google Image Reverse. Ukitumia mbinu hizo kwa makini wakati unatumia WhatsApp, hakika utajiweka katika nafasi nzuri za kukwepa madhara ya habari za uzushi kuhusu corona na kuwalinda unaowasiliana nao katika mtandao huo.